Hedhi mwadhini wa magharibi ukaadhiniwa, hedhi ikamtoka, hatujui mwadhini ulitangulia au ni mwanzo umetangulia mwadhini, haina neno. Wajua mwanamke amefunga, kukaadhiniwa magharibi, haya futuru, lakini magharibi imefanya nini? Lakini haja futuru, magharibi imeadhiniwa. Magharibi kisha kuadhiniwa ni maana sisi swaumu zetu zishafanya nini? Ni kama wewe umefunga magharibi uadhiniwa, ukamwona mwanamke, oe tuonane usiku, muhimu, yani wamemtongoza, hujafungua hata mwadhini, tutakwambia swaumu yako kwanza imefika wakati wake. Haya mengine ilile ulolifanya halifungamani na ile mtana wa swaumu, lafungamana kwamba wewe uko kwenye mazingira ya nini? Ya swaumu. Sijui umenifahamu hapa? Sasa ule mwanamke kwa kuwa hajafungua mwadhini, lakini mwadhini ushafanya nini? Akapata hedhi, saumu yake sawa sawa. Na usiwe na haraka kula, wewe utakula usiku, utakula na asubuhi kesho. Tumefahamu eh? Naam.
Ikiwa unao mke umemwoa huku anao mimba ya nje ya ndoa, alipozaliwa mtoto mume akawa yuamwangalia mtoto huyo kama mwanawe, je, yafaa kumlipia zaka?
Huyo swala lake yani, je, mtu amemuoa mwanamke ana mimba ya haramu, sawa? Manake mimba ya haramu hatuwezi kunena ni yangu, huwezi kunena mimba yangu ya haramu, haiwezekani. Yako kisha iwe ya chako ni chako, chawezekana kuwa chako unene hii mali yangu mlioijepa ni yako yo, wewe mwenyewe umeshasema umeifanya nini, uliojepa ni chako, chako nilokituma wewe mwenyewe, au sio? Sasa unaposema mimba yangu ya vitu viwili, haramu haiwezi kuwa yako na yako haiwezi kuwa ya. Sasa umemuoa mwanamke ana mimba ya haramu, sawa, ndoa ya sihi, haina doubt, haina wasiwasi, muoe hata kama mwezi wa tisia, oa yeye, lakini ule mtoto hawi wako, ukamlea ule mtoto, na ndio yatakuja haya masala ya tabani sasa, yatakuja ud'uhum liabaihim. Yule mtoto miskini, Waswahili wanamsema kwambiao, ajaye kwa mama ndiye, ajaye kwa mama ndiye. Ule mtoto akiinukia humuona huyu ni mama, na bila shaka ule mama hatakuwa nenda kwa auntie, nenda kwa uncle, atakwambia nenda kwa nani? Atakuwa akimuita baba, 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 baba. Yatakuja masala haya. Huyu yamuita ni baba, na wewe bila shaka madamu ya kuita baba na wewe kumuita ndio friends, madamu ya kuita baba na wewe utamuita nani? Mtoto. Yatakuja masala haya. Je, na wewe sasa kumuita mtoto wangu njoo? Je, wewe wamuita mtoto kama mtoto wako ulomzaa au kama mtoto ulomlea? Tuko wewe unapomwita mtoto wangu, njoo my baby, my young son, sijui my nine nan, mfahamu ha? Kwa kumlea au kwamba ndiye ni wako wa kisharia? Jibuni. Afadhali mzee uje hapa wewe bwana, usikae kule. Umenifahamu ha? Umenifahamu? Hii haina tatizo. Sasa imekuja, tumefunga Ramadhani, afaa kumtolea zaka? Hata mimi umenizaa? Kuna mtu amenizaa hapa? Na kwani hata kunitolea zaka, Mungu amjaze khair. Ustadhi, mimi zaka za fitri mara hii nitakutolea. Ndio Sharifu? Sawa. Zaka kumtolea mtu kwa yafaa, yoyote wafaa kumtolea. Tuko? Lakini suala ya pili ni lazima, sababu amezaliwa na mke wako? La. Nani atamtolea? Mamake, si ndio anakwenda kumtafuta? Atatolewa na nani? Mamake, si ndio wake? Kwani ule mtoto wa nani ule? Mtoto wa mama. Mwanaharamu ni mtoto wa nani? Wa mama. We mama, si ulikuwa kerere ukaenda kumtafuta? Anda kumtolea zaka sasa. Tumefahamu ha? Naam. Tini na ameswali witri kabisa. Je, aweza kuinuka kwa mulele? Haijaambiwa ukiswali witri hufai tena kuswali. Yaambiwa ni uzuri iwe swala yako ya mwisho ni kuna ni uzuri, kuna na haifai.
Hajasema haifai. Mtume asema ij'alu akhira salatikumul witra, jalieni swala yenu ya mwisho kuswali iwe ni witri. Lakini hasema la tusallu ba'da salati alwitri, musiswalini. Kuna tofauti, musiswalini na kuna mwisho iwe ni kadhaa. Mwisho iwe kadhaa ni maana ni uzuri, lakini lao sasa angalia katika kanuni ya kula, kanuni ya kula, kanuni ya kula, kanuni ya kula. Wajua kila kitu kina kanuni, na watu wengi hawajui hizi kanuni, kanuni ya vitu. Mapenzi yana kanuni. Unajua mapenzi yana kanuni? Kuna kanuni ya anayependwa, kuna kanuni, kisha kuna natija ya mapenzi, kanuni ya mapenzi. Kanuni ya mapenzi ni ukipenda hutaki kujua umpendaye akupenda au hakupendi, muhimu wewe wafanya nini basi. Ladha ya mapenzi ni upendwe na unaye, ile ni ladha, lakini sio kanuni ya mapenzi. Kanuni ya mapenzi mimi sitaki kujua, mi muhimu mimi nampenda yeye. Ndio wale waja wema hawana haja kutaka kujua Mungu awapenda au muhimu sisi twampenda nani? Tosha sisi. Sisi twampenda yeye, akituletea mitihani, akituletea mambo mazuri, hayo yamuhusu yeye. Sisi hatuhusu. Mimi langu mimi ni kutekeleza ibada kwa sababu mimi nampenda. Mimi nitamwabudu by any means. Lakini mwambie mtu, Ustadh bwana, wallahi mimi nainuka usiku. Ustadh wallahi mimi sikosi kusoma Qur'an. Ustadh mimi wallahi mimi sinu, lakini mwana mambo yangu haiendi. Kumbe wewe wafanya kwa ajili ya mambo, ufanye kwa ajili ya mapenzi. Kanuni ya mapenzi ni wewe utekeleze lile lako kwa ule umpendaye. Angalia ule sahaba alimwambia Mtume, ya Rasulullah, inna mraati la taruddu yada lamisan. Ya aja kwa Mtume, sio kwa Sheikh Izzuddin, kwa Mtume Muhammad amwambia, ya Rasulullah, mke wangu jamaa akimfanyia hop twende wenda. Hebu just imagine. Yaani wewe mke wako mwanamume yote kama naye atamfuata hata kama uende mene naye wewe. Kisha wewe aja kwa Mtume direct umwambia, Mtume akwambia talika, muache, hafai. I love her. Hasa kusaidia vipi? Nini? Nampenda. Umeona? Sasa jumla yanaendelea kinyume, jumla hanisikii mimi, mimi ni kuhakikisha mimi nafanya nini? Mimi nitakuwatilia mbali kama sitokuua, lakini talaka takupa. Mungu asituonde. Mungu asituonde. Lakini umeona hii ndio kanuni. Sasa kuna na kanuni ya chakula. Kanuni ya chakula, kila kitu ambacho kwamba ni cha digestion hufai kukila mwisho. Unajua maana digestion sio? Tende. Kwanza kitu chochote cha sukari ni sari'ul hadhmi, chasaidia katika digestion. Hizi fijili, kuna mambo mengine yaitwa jirjir pia fijili nzuri sana sana. Leo hata niwapige debe wenye fijili, muhimu sana katika kufungua mwadhini. Sasa si nzuri fijili tende ule mwisho, kwa sababu ukila ile mashini yataka kusaga hakuna kitu ya kusumbua. Angalia, tende na zabibu ni vitu opposite result. Yatakiwa kabla hujala ule tende, yatakiwa mwisho usile zabibu kabla hujala, utajipa tabu. Na usile tende baada ya kula. Sio mtu baada ya kula tena nawaletea tende, mwambie keti nazo mwenyewe. Tende yatakiwa kabla, baada ya kula yatakiwa zabibu, sababu zabibu ni nzito kwa tumbo. Sasa ziate kidogo kidogo, usizitangamanishe zabibu na kitu kingine, kitasumbua. Kwa sababu ni kama wewe utie mtele na mahindi, magumu kusagika ni yapi? Mwanzo tia mtele umalize, kisha tia mahindi. Yate mashini sasa ipambane. Kuna softwood na hardwood, si ndio? Wakati wa softwood tumia softwood, wakati wa hardwood sasa usitangamanishe kabati umelitia softwood upande wenu huku, yu huku ni hardwood, chini softwood. Wewe mashallah ukifanya umeona? Sasa kanuni ya vitu. Sasa kanuni ya ibada, kanuni ya ibada ni kutekelezwa ile ibada, Lakini kuna namna zingine ni uzuri, kuna namna haifai. Haijaambiwa haifai kwa aloswali tarawehe asiswali swala nyingine ya sunna. Inaambiwa kwamba atakaye kuswali bora amalize, yani piga rubber stamp, hakikisha iwe mwisho, the end ni swala gani? Witri. Lakini umeswali witri, umeinuka, swali utakazo, si madhambi. Naam. Ndi mtana Ramadhani, manake nde Ramadhani hakuna neno, ashahalalisha. Tatizo lilioko kwa ajili ya man yaabudu Ramadhana fa inna Ramadhana. Jamanini, tusiate madhambi kwa ajili ya Ramadhani itaondoka, tuate madhambi kwa ajili aloileta Ramadhani. Yani Ramadhani iwe ni moja katika sababu, isiwe Ramadhani. Wajua kuna watu hawatukui Ramadhani ni sababu ya kuweza. Wajua Ramadhani ni mazoezi kwa miezi isokuwa, lakini kuna watu hutukua Ramadhani ndio mwezi wa mechi. Ramadhani ni mwezi wa kufanya mazoezi kwa ajili ya baada ya sasa wewe, lakini wewe sasa ndio wafanya Ramadhani ndio mechi. Ukimaliza Ramadhani usema mechi zishakwisha. Sasa atakaye kwenda kutembea kwao na katembee, atakaye kufanya nini na sisi tulikuwa kwenye mazoezi, hatujacheza mechi. Na mechi lini? Waabudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Mungu ndo amesema ni umwabudu Mungu mpaka mauti ya kuilia na yuko kwenye ibada. Lakini ukiitukua Ramadhani ndio wakati wa mechi. Ukimaliza Ramadhani ndio kuna wale watu ukaona Ramadhani ikitoka tu, mkwambia vipi siku hizi? Alhamdulillah, kwanza ingie sijagusa kabisa, hata Wameru wamenisahau. Lakini mwezi ukitangazwa umeonekana, huenda kanue itikafu aswati ni ya Meru. Kwa sababu gani? Yeye alitukua Ramadhani ni mazoezi, baada ya Ramadhani ndio mechi. Sasa ile mwezi ukitangazwa kama kwambia haswa hiyo ndio finali yaanza leo. Tena kila mmoja wana ndio opening ceremony, ndio kuna sherehe zaidi hata kushinda finali. Hiyo ile opening ceremony zile sherehe ni nyingi hata kushinda za finali. La. Lakini yule atukua Ramadhani ni mazoezi. Mechi ni lini? Waabudu rabbaka hatta. Sasa wewe kile kipindi chochote ufao kukifanya Ramadhani wafaa kukifanya nje. Chochote. Kuna mingine yafaa kufanya, lakini kwa ajili ya Ramadhani mimi nataka nijikave zaidi. Mathalan, mimi nafaa kufanya biashara mchana na usiku, lakini nikafanya biashara la sifanyi usiku, kwa sababu usiku nitaka wakati wangu wa ibada. Mchana ni wakati wangu wa kutafuta riziki, usiku ni riziki ya roho. Roho nayo yataka kulishwa, na roho hutoilisha kwa, utailisha kwa ibada, adhkari, Qur'ani, swala za Mtume, istighfari. Kwa hiyo usiache kwa ajili ya Ramadhani, acha kwa ajili ya Mola wa Ramadhani. Maliza. Kisha naam. Maamuma, sikiliza. Huyu yatakiwa pale wewe warukuu huwa ya mfupi. Haya, funga swala. Mimi sitaki kuingia. Rukuu. Funga swala wewe, amefunga swala. Hai, inama taratibu. Hainuka wewe imamu. Umemwona? Umeiona hii movement? Jamani, mumeiona? Mmeiona iye? Huyu hapa sasa ndo aitwa rukuu. Alikuwa bado yuko hapa. Hapa bado hajaitwa ya rukuu. Mpaka afike pale patakanapo ni hapa. Hajafika hapa, huyu yuarudi. Sawa? Kwa hiyo hii haisabiwi rukuu yake. Haisabiwi rukuu yake. Ni huyu shati awe makini. Sasa waswali nini atamuona uko kule, imamu uko huku. Na imamu mwenyewe. Sasa huyu wako karibu hapa anaweza kumuona, sio? Tujalie sasa imamu uko kibulani, maamuma ndio uko kule, na imamu mwenyewe ni wa vipi? Rukuu. Ngoja.
Usiseme sami Allahu liman hamida mpaka wewe umeinuka. Inuka. Mimi nitajua wakati gani kama huyu wainuka? Sasa huyu, angaliani tofauti hizi mbili. Jamani, hebu kuweni makini, kuweni makini hapa, kuweni makini. Nataka ukiinama moja uianze sami Allah ukiwa wewe umeinama huku wainuka, na ya pili inuka kisha ndio useme haya. Inama, rukuu. Haya, na wewe rukuu. Sawa? Wote wamerukuu. Haya, inuka imamu. Umeona ameanza sami Allah wapi? Chini mpaka alipoinuka. Sawa? Rukuu imamu. Haya, inuka. Sasa mimi ndo nenda, huyu yuinuka, lakini mimi sijasikia sami Allahu liman hamida. Mimi nimekwenda mwenyewe vizuri, hajainuka. Kumbe imamu ameinuka na akasema sami Allahu liman hamida, mimi sijafika. Alonikosesha hii rukuu na mimi rakaa na mimi sijui nani. Maimamu wingi ukosea. Yaani yeye mpaka inuke. Sami Allahu liman hamida. Wewe ushasimama. Yule alopishana na wewe atajuaje kama mmepishana? Hata wenye magari wakitaka kupishana upigiana nini? Kisha na honi pale upishana akajua hey, ni fulani huyo. Sasa wewe pale usemapo samia, umeona pale nikianza samia kwamba kama waja usije, ndo maana yake. Umenifahamu? Ni mimi nitakukataza vipi? Wajua sisi tukiswali hatutakiwi tumwangalie imamu namna nini. Sisi tunataka tuangalie vipi? Imamu tutamjua kupitia nini? Mashikio hayana mato. Jamanini, hichi kibula watu kipigania, lakini kina kazi. Hichi kibula watu fanya nini? Mimi sikuambiwa nikiswali nimwangalie imamu namna nini. Mimi nimeambiwa hata Alkaba umeambiwa ukiswali usiliangalie Alkaba, angalia wapi? Sasa mimi kitu kimoja tu ambacho imamu yanifahamisha mimi ni kitu gani? Sauti ile instrumental yake. Pale anaposema Allahu Akbar, najua huyo amekwenda kufanya nini. Pale anaposema Sami, ile nikisikia ile Sami, najua huyo yuwafanya nini? Yuainuka. Kumbe ashainuka ni leo. Tuko vizuri hapa. Mimi natakiwa nisianze movement ila ikiwa huyu yuamaliza ile movement. Mimi natakiwa kawaida, umeona? Si mimi nataka kwenda kusujudu. Sasa mimi nimeinuka, sami Allahu liman hamida, nataka kwenda kusujudu. Natakiwa huyu maamuma, mimi nitasema Allah, ona kuanzia juu Allah. Huyu asubiri mpaka asikie akbar. Ile akbar ni maana mimi tayari nishafika kule ninapo, lakini Allahu akbar. Umeanza nini wewe? Chapu chapu namna hiyo? Yake kutoka juu mpaka chini wewe unipiga Allahu akbar. Umeshuka kitonge kimwa. Sasa mimi pale ninaposikia Allah, najua huyo fanya nini huyo? Sasa na ikiwa yule imamu, kuna wale imamu mpaka Allah huitafuta Allahu akbar. Amefika huyo. Nimejua amefika. Kipi kilonijulisha kufika? Akbar ile re. Sasa utakuta tatizo lingine. Imamu amekaa chini, sawa? Tahiyatu, sawa? Au nimetoka nimeingia kwenye sijida ya pili. Sasa nataka niinuke, utamwona imamu Allahu akbar. Ameshasimama. Sasa kama alikuwa kuna mtu yao kwenye sijida, mmepishana ndiani. Na kumbe ilikuwa taka wewe ukitoka kwenye sijida, mimi nikitoka tu hapa nafanya Allahu akbar, ili kama wataka kuya kusujudu usije. Lakini sasa we hukusema, we umetoka huku chini, ukitoka umetoka moja kwa moja Allah, umetoka kimya, Allahu akbar. Watu ndo hao wamesikilia tini. Aliwapeka kijinga nani?
Wangekuwa hawakwenda hawa ungesevu wakati. Chokesha naye bwana. Kumbe ashasimama bwana, sisi ndio kosa alolifanya nani? Lakini si mimi. Ni imamu. Mimi si imamu hapa, tuko darasani. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri. Sasa wakati huyu anaporukuu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kumkuta imamu kwenye rukuu fakad adraka rakaa, huyu ameipata rakaa. Huyu akija akarukuu, harukuu na wewe. Huyu amefanya nini? Ingawa umemwona wewe umerukuu, unataka ukirukuu namna hii, utoa maungo uwe umenyoka huno. Yaani akiwekwa maji hapa hayaji huku, huyu ukiweka hapa itashuka huku, ukiweka hapa itashuka huku. Utafikiri lile pala makuti lile. Sasa huyu amerukuu na huyu amefanya nini? Huyu amepata rakaa. Sawa? Haya, lakini haya, ngoja ngoja imamu hapo hapo. Huyu amerukuu, haya we rukuu na imamu hando. Harukuu. Umeona wamepishana wakupishana? Huyu hakupata rakaa. Lakini sasa huyu atajuaje kwamba mimi sikuipata rukuu? Wengi sisi tuwe ni makini na hawa maimamu. Umenifahamu? Hawa maimamu utajihesabu wewe mpata rakaa, kumbe imekula si mimi, usiniambie kwako. Si kwangu mimi, imekula wa? Mwanionea jamani. Lugha fasaha imekula? Haya, almuhimu imekula kwenu. Tumefahamu ha? Huyu atajihesabu amepata rakaa na kumbe hakupata. Ewa. Swala la pili aliuliza mzee. Sasa ni tukwa mimi. Umeona kawaida mimi nimekuja, imamu ke wewe mbele, kaa mbele. Sawa? Haya, imamu rukuu. Imamu amerukuu. Mimi ndo nimetoka kufanya nini? Kutawadha. Au ndo nimeingia msikitini, imamu kwa kwenye rukuu. Mimi natakiwa nifunge swala, yani natakiwa nipige takbira kwa ajili ya kufunga. Hii takbira ya kufunga swala ni lazima. Kisha natakiwa nipige takbira kwa ajili ya kufanya nini? Hii takbira ya kurukuu ni manake hata kama sikupiga haina. Lakini sasa mimi nikija Allahu Akbar, ya nini hiyo sasa hatuielewi. Kwa sababu takbira ya swala lazima katika sharuti zake niipige mwanzo mpaka mwisho, na mimi ikiwa nimefanya nini? Allahu Akbar. Mimi nimemixi Allahu Akbar. Umeona? Mumeniona? Yaani takbira ile ile ya kuingia ndani ya swala na ile ile, zote mbili hazikuswihi. Sijaingia kwenye swala kwa sababu swala lazima. Sasa mimi nafanya hivi Allahu Akbar, hata kimya haina neno, lakini swala nilifunga na mimi ikiwa nimesimama, lakini asikia Allahu Akbar. Umeona? Na wengi wafanya namna hii, wengi wafanya namna hii, wengi. Jamanini, swala tuisomeni, swala tuisomeni. Wallahi yeo mzee, ungekuwa umevaa kofia ningekutuza, lakini kitwa yao hakituziki. Umeona, hama sala inatuchangamsha. Lakini mabaina sura wa rukuba, mabaina sura mahari mahari. Yo yako mahari pia yo. Naam. Ehe, sasa huyu ameuliza swala. Mimi nimesema mtawachokesha. Haya imamu rukuu. Huyu ndo amekuja msikitini, ndo ameingia. Huyu amefanya nini? Huyu amefanya nini? Ndo ameanza kuingia msikitini, sawa? Funga swala. Baada ya kufunga swala utafanya nini? Fanya, usiniambie mimi. Huyu amerukuu, utasoma kitu wewe? Ah, huyu hafai. Yaani wewe umemkuta imamu kwenye nini? Yatakiwa ufanye nini? Ufunge swala. Baada ya kufunga swala automatically ufanye nini? Yeye uketizia. Wewe ketizia kungoja wewe. Umemlipa. Na kuna wengine ukwambia ati tena ile akiingia akisikia imamu amerukuu sikia inna Allaha ni inna Allaha, manake mwambie sikusubiri chochote, kiuno niuma hapa, sabirina.
Je, yafaa kumsubiri mtu? Ikiwa utamsubiri lillahi taala, sio wata nimsubiri wangata nalikatende. Lakini ukamsubiri lillahi ni uzuri, mpe mwandani wako kama bojo hiyo atapata. Sasa huyu kuchokesha pole, lakini rukuu, funga swala. Huyu ndo ameingia kwenye swala, yatakiwa fanya nini? Unaona amefunga swala, amerukuu. Haya, sami Allahu liman hamida. Haya, tumenena huyu amepata nini? Amepata rakaa. Swala la huyu hakusoma Fatiha, huyu hakusoma, na lazima kwenye swala usome Fatiha ya huyu anayo. Lakini sasa hapa sasa nisikilizeni vizuri. Hapa nisikilizeni. Si huyu mathalan hii ni raka ya mwisho. Nendeni. Keti tahiyatu moja kwa moja. Raka ya mwisho adhuhuri. Huyu ampata raka ngapi? Huyu ampata raka ngapi? Moja. Adaiwa ngapi? Hapiga salamu. Ona, akipiga salamu ya pili huyu atainuka. Mimi sifai kumfuata huyu. Sifai. Maana sifai sikuwa nikimfuata swala haitosihi. Mimi namfuata imamu ili mpate thawabu za nini? Wewe umfuatapo imamu wataka thawabu za nini? Mimi nikimfuata huyu sipati thawabu za jamaa. Niuliza kwa nini? Kuna raka moja hakusoma Fatiha yake alisatukuliwa na huyu. Manake wewe mwenyewe imeswihi, lakini mimi nilikupa wewe, lakini wewe huwezi tena kumpa. Sawa sawa hiyo. Yaani katika raka zozote mtu kiwa hakuwahi kupata Fatiha na imamu alimpata kwenye rukuu, mtu huyo hufai kumfuata. Huko ina maana si kila ujaye uangalie wewe namna nini kisha watu ile salamu alaykum ainukaye mfuate. Ndipo utakuja. Ndipo pale sengine ukimgusa mtu akakufanyia mkono namna hii, maana yake usinifuate, ukinifuata mimi ni good for nothing. Hupati kitu, kwa sababu mimi mwenyewe sina Fatiha. Fatiha yangu ilikuwa kwa nani? Lakini hii ni kwa nani? Dhalika dhikra lidhakirin, wale wanaojua ile swala. Atakwambia sina haja kumpotezea thawabu, manake ataswali na mimi useless. Ni afadhali siku zote wewe ukija imamu kwenye raka ya mwisho umemwona na mwenzako, mwambie subiri, ngoja amalize tuanze fresh. Kuna ule MCA aitwa anza fresh, na sisi tunaanza fresh kuliko kutafuta Sheikh Izudin anchelewa aliotawahi. Sheikh Izudin mwenyewe yeye amepata jamaa, lakini jamaa aliyoipata yeye hawezi kumpa. Sijui mmenifahamu hapa vizuri? Mmenifahamu vizuri hapa sana? Ehe, nani aliita hapa? Ashalijibu. Hili lakini limekwisha. Naweza kuketi sasa. Limefahamika hili. Kuna mtu ana nini yote katika hii? Ehe. Ehe. Mwanzo tufahamishe kupata na hakupata kamili ni vipi? Amekosa rakaa, amekosa Fatiha. Wajua mimi naweza kupata rakaa lakini sikupata Fatiha. Sisi tumemzungumza huyu, tatizo lake si kwa amekosa rakaa, tatizo lake amekosa rakaa, ameipata lakini Fatiha. Sasa lazima utuweke wazi, amekosa rakaa, amekosa Fatiha. Ustadh Saleh, kuna mtu hakupata rakaa, umefahamu ha? Na hakupata Fatiha. Kuna mtu hakupata Fatiha lakini amepata rakaa. Wewe wamzungumzia upi katika hawa wawili? Wale wa mwisho. Ehe. Ehe. Si huyu mmekwambia amekuja rakaa mwisho? Ehe, wako wawili. Mimi nimekosa rakaa ya tatu, mimi nimekuja rakaa ya tatu, huyu amekuja rakaa ya nne. Mimi nimekosa rakaa ngapi?
Mimi nimekuja raka ya tatu, maana yake mimi nimekuja raka ya tatu, nitapata ya tatu na ya nne, nimekosa raka ngapi? Huyu amekuja raka ya nne, maana yake amekosa raka ngapi? Sasa sisi wawili, je, mimi naweza kumfuata huyu na huyu aweza kunifuata mimi? Ndio swala lako, si ni hilo? Ehe, ndo huku basi utachoka, mimi nina speaker. Ehe.
Kati ya wale wenye imamu ashamaliza kutoa salamu, wameinuka kukamilisha swala zile rakaa walizokosa, halafu mmoja akamfanya akarudi nyuma kumwata yule mwenzake awe ni imamu mwingine, kama kumuunga awe ni imamu wake.
Ehe.
Sasa hapo wengine ufanya hivi,
Si ndo nimekwambia mimi na huyu, mimi nimepata raka ngapi? Nimesema
umepata
mimi nimepata raka ngapi?
moja,
Mbili. Huyu ampata raka moja.
moja, wewe
Maanake mimi nadaiwa ngapi? Mbili. Huyu adaiwa ngapi? Ndio adaiwa tatu, ampata raka ya tatu, adaiwa ngapi?
adaiwa moja, adaiwa tatu. Mfano wewe umepata mbili,
Mimi nimepata mbili, huyu ampata moja.
moja,
Mimi nadaiwa mbili, huyu adaiwa tatu. Sasa je, mimi nafaa kumfuata huyu au huyu afaa kumfuata mimi? Swala lako ni hilo.
Huyu hafaa kukufanya wewe imamu, baada arudi nyuma.
Ndio mimi nimekuuliza sasa. Na mimi nimekueleza kuanzia mwanzo ulipokuwa kule, nilifahamu mimi. Hii ni professional yangu. Mambo ya fikihi ndo professional yangu. Ulipotaja nilikwambia nikasema, je, mimi nafaa kumfuata huyu au huyu afaa kunifuata? Mimi nimesema mimi na huyu. Sikiza vizuri, mimi na huyu.
Naam.
Mimi nikija imamu ndo yuinuka kwenye raka ya pili adhuhuri. Imamu ile akiinuka Allahu Akbar kwenye raka ya pili, imamu bado raka ngapi? Mimi nikaanza naye. Mimi nimeanza na imamu yuko kwenye raka ya tatu, mimi ndo raka yangu ya.
Kwanza
Kwa hiyo imamu akifikia raka nne, mimi nitakuwa yangu ni raka ya ngapi? Huyu ndo ameingia. Imamu kwa kwenye raka ya nne, huyu itakuwa ni raka ya ngapi?
moja.
Sawa? Lakini mimi nimempata imamu ameinuka, ile kuinuka kwenye raka ya pili mmempata ameinuka, nitasoma Fatiha sitosoma?
Tasoma.
Na huyu amempata imamu ndo yuinuka kwenye raka ya nne, amesoma Fatiha kusoma? Sote tumesoma Fatiha, ila mimi nimepungukiwa na raka ngapi?
Mbili,
Na huyu amepungukiwa na raka ngapi?
tatu,
Imamu amemaliza swala. Ni nani katika sisi afaa kumfuata mwenzake? La. Mimi naweza kumfuata yeye na yeye aweza kunifuata? Tuko?
Naam.
Lakini yeye bado raka nne, nitamsubiri. Si kuna tahiyatu? Mimi nitaka mwate ende mwenda tezi na omo marejewa.
Gamani kaka
Hatoketi tahiyatu naye. Tahiyatu nguzo ndefu. Tahiyatu weza kuketi tahiyatu sasa mpaka ukadhini wala siri. Haivundiki tahiyatu. Tahiyatu ni nguzo. We keti tutulia pale, mwate imamu ende raka kwanza, raka pili, raka tatu, raka nne, ataketi. Akia mtapiga salamu. Yaani maamuma mngojea nani?
Imam
Kawaida imamu huwa mngojea nani?
Maamuma,
Lakini hii kinyume. Tuko kufaa yafaa uzuri.
naam,
Mi bado kidogo, ye bado nyingi, ye anifuate.
wewe,
Nifuate mimi. Tuko.
naam.
Sasa niwape na faida. Sisi tumeswali jamaa. Lakini mimi nimeswali raka mbili, jamaa yangu ya raka ngapi? Jamaa yangu ya raka ngapi? Na huyu ameswali moja na imamu, jamaa yake ya raka ngapi? Jamanini, ile kiasi utakao kukutana na imamu ndio kiasi ya thawabu zako utakazo. Anayeanza kuanzia mwanzo ni tofauti na anayekuja sasa. Na mimi nataka nikamilishe nne, ndio tukiinuka, ima yeye anifuate mimi au mimi sasa. Lakini mimi nikifanya yao na nifanye yao. Maanake ingia wewe na yeye unaniambia mimi ingia wewe, mimi nikimsukuma namna hii na yeye unisukuma, maana nyinyi hamfai kufuatana. Lakini yatakiwa tu kawaida, ukiniona mimi nimerudi nyuma, jua kwamba mimi nataka kufanya nini? Kukufuata. Ehe, suala. Wewe umekuja unifuata mimi, mimi nimekufanyia namna hii. Je, ukinifuata madhambi? Mwambie wataka hutaki, nitakufuata by force. Haina neno. Mimi nilikukataza kwa sababu maana kukataza usifuate kwamba mimi sikupata Fatiha, ukinifuata mimi it's useless. Lakini wewe mwenyewe wataka kuswali useless, nifuate. Ha? Tumefahamu hapo ha? Asanteni imamu na maamuma.
Aya, lingine Hilo la mwisho sasa,
Aha.
katika tumefunga swala.
Kitu umejengwa una ila mbili. Pesa zilizojengewa zimejepwa, twayua aswa jamaa aliiba benki akajenga. Tuko mimi nimeongezea hapo, si swala lake wala simpijilizi mtu, ni mifano natoa. Tumfanya kwenye kampuni imepiga dharba akajenga msikiti. Msikiti umejengwa pesa za halali, lakini ardhi ya haramu. Mejepa ardhi, akaona kupatiliza maneno mengi maneno mengi, nikijenga msikiti nani atajaribu kuja kuvunda? Kila mmoja ataheshimu. Kwanza itabidi hapa pia tutie swala, mtu amekuja pia ardhi yako akajenga msikiti, wafaa kwenda kuvunda? Usiniambie hufai. Kwani Mungu alinena ajengewe misikiti ya kujepa? Nitavunda ardhi yangu, umekuja kunijengea msikiti, nitauvunda. Ardhi ni yangu, mimi ndo mwenye haki. Mungu hataki kujengewa misikiti ya kujepwa bwana. Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Mungu ataka watu waswali chini ya miti, lakini ijulikane ni ardhi imekuwa tahara. Sio tujenge misikiti mizuri, mafeni, maesi, lakini ardhi ya kujepa no. Ukinijepea mimi nitakuvundia. Ingawa nitakuwa sina uwezo longo ule atakaye kujenga nitakuwa ni tycoon, lakini mambo yaenda kageuka. Kuna watu walikuwa wanyonge, Mwenyezi Mungu anena wanuridu an namunna ala alladhina studhifu fil ardh. Firauni alikinyanyasa, mwisho alinyanyaswa yeye. Na hapa duniani tumeona wengi sasa yao wamekuwa hupekwa mbio, mara hili mara lile, mara hichi kimechomwa, mara mejepewa hichi, mara amefanywa hini. Na ilikuwa mtu hasubutu kumdara, hasubutu kumfanyia lolote. Hapa hapa hatuyaoni kwa macho yetu. Sasa mtu aweza leo akajikua akajifanya akatukua ardhi hajali hajali, kesho ile mambo kubadilika, bwana samani msikiti mimi sitaki, hii ardhi ni yangu, mimi sitaki kujenga msikiti, sitaki kujenga msikiti, mwenye ardhi yangu. Sasa mimi nife na ndaa kwa misikiti iliyoko? Kwani sisi Mombasa tuna nini kweli hivi sasa? Tuna shida ya msikiti? Tuna shida ya hostel ya kukaa wanafunzi wetu wa Kiislamu. Unajua hizi wanawake watoto wetu wa Kiislamu nenda kaangalie kule Angulaiye kule Polytechnic, vijana wanavyo ule mitaa wanawake na wanaume wanavotangamana kwenye rumu. Tungekuwa tuna hostel yetu ya Kiislamu, wale watoto tukawakodishia, wana msikiti wao, wanawake wana shekhe watolea darasa alfajiri, wanaume wana ustadhi wasomesha angalau alfajiri, tungepata faida, tungepata thawabu, tungepata thawabu, na wale watoto tungewahifadhi kwa mazingira ya misikiti tele hapa, natija yake. Bali misikiti mingine kueneza fujo tu na balaa. Sitaki vunda msikiti, piga mtaimbo. Ah, wewe uvunda msikiti, mimi sivunde msikiti, mimi navunda dhulma. Hii tu kumuonesha watu kwamba jamanini, mwafaa kudhulumu kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu, haifai. Na Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam avunde walladhina takhadhu masjidan dhirara. Tena si uvunde tu, wajua ule msikiti aliovunda Mtume, Mtume aliuvunda baadaye choma, si vunda. Manake hata athari ya msikiti haufai kufanya nini? Kupatikana. Si msikiti Mungu ameuita walladhina takhadhu masjidan, Mungu ameuita msikiti, hakuuita. Lakini msikiti ona ulivundwa kwa mkono wa nani? Kama na mimi ni mvundaji msikiti, nimefuata sera ya nani? Mtume. Sawa? Mtu amejenga msikiti kwenye ardhi yako, poroboa, una uwezo wa kuvunda tafadhali usituonee sisi tu ya kuswali, hatuna dhambi. Usiongoje tuko ndani pale usukume gurunete moya kwa moya. Ngoja yeye alokudhulumu akiingia na familia yake usukumie nalo. Lakini sisi tumekuwa kuswali, dhambi zetu nini? Sasa suala, je, yafaa kwenda kuswali msikiti ono? Yafaa. Sikiza, sikiza, sikiza. Kuna msikiti na makanisa na matemple, sio? Na nini kitu kingine? Ha? Ekadu.
Aitwa ekadu. Ha? Kuna msikiti, kuna kanisa, kuna temple na nini? Sinagogi. Almuhimu, sehemu yoyote iliyotengezwa kwa ajili, sikiza kwa makini hapa, sehemu yoyote iliyotengezwa kwa ajili yafaa kuswali, yafaa. Salaba, kwa nini huswalia salaba? Mimi siswali salaba, mimi huswalia msikiti lile, mimi sikulieka. Yaani tujalie wewe umefungwa ndani ya kanisa ndio usiswali? Jamaa amekushika wamekutia ndani ya kanisa wakakufanyia nini? Wakakufungia, usiswali. Kosa la kanisa ndipi? Kanisa linakosa? Hey, jamani nijibuni. Kanisa linakosa? Kwani msikiti mujarrad ya kuwa msikiti ndo thawabu? Kama msikiti huwa ni sababu ya kugombanisha watu, faida yake nini? Niambie, ni faida ya msikiti unaotukana tukana watu tu, una faida yake nini? Msikiti unaofitinisha watu tu, faida yake nini? Msikiti unaofanya watu wakatukiana, wakagombana, wakakatana, wakawa kitu mbange mbange, faida yake nini? Na kanisa halina makosa, tempo haina makosa. Kosa ni yale yafanyikao pale ndani, lakini ile sehemu yenyewe haina makosa. Kwani ule msalaba umejitengeza, umetengezwa? Ataadhibiwa ule msalaba, ataadhibiwa ule utengeza. Lile sanamu lilioko kwenye tempo limejitengeza, limetengezwa? Adhabu kwa alolitengeza au kwa ile sanamu lenyewe? Tumefahamu ha? Tumefahamu hapa. Abu Yazid al-Bastami mwanafunzi wake alimuuliza akamwambia, si mimi henda kutembea nchi za kizungu za kimagharibi, na saa ingine hupatikana na swala mahala si hakuna msikiti barabarani. Akamwambia, angalia mwanangu, moyo wako ukiwa msafi popote pakufaa kuswali. Nataka sehemu nzuri, we moyo wako mchafu. We safisha moyo wako mwanzo, popote simama pale barabarani. Kwani hapa msikiti huu Shibu alipokufa Ustadh Harith ni rekodi iliyekwa, watu waliswali mpaka na World Center. Kweli urongo? Hiyo barabarani upita nini pale? Yale magari yatoka kutahirishwa, mengine yatoka baa, mengine yatoka madanguro, shauri yao. Mi muhimu sioni najisi swali. Mwakumbuka nyinyi alokuja mazishini Ustadh Harith kuliswaliwa mpaka na World Center. Waliswali barabarani, hawakuswali? Iliswi swala zao hazikuswi? Nana hapa vipi? Hapa kukwapita sijui nini hapa, shauri yao. Lakini hapa saa ingine watu wakojo wakojo, wewe umeiona mikojo? Khalas, swali. Muhimu tahirisha moyo wako. Kuna watu yahi wana dhiki, akenda choni ana ziatu za kuingilia choni, ana ziatu za kutoka pale mpaka choni, ana ziatu za kutoka pale mpaka kwenye zulia, ana ziatu za pale zulia mpaka akifika pale ana tauli ameiweka kufuta miguu. Ya reta angesafisha moyo kuliko kusafisha nyumba namna hii. Na mfanyika utanajisi hizo nguo za kuswalia. Yaani nguo pia maalumu za kuswalia hazifai kuguswa. Mtu akizigusa, wewe sitaki matezo na nguo zangu za kuswalia, zina nini? Uliambiwa wewe kuna nguo za kuswalia na za kuswalia. Maadamu nguo ni tahara, swali tu. Ajaye huja huku pale kuna uwazi, mimi nikamuoneshea ule uwazi.
Muhimu tahara iwe mwanzo, tahirisha moyo.
Sawa?
Ukisha kutahirisha moyo mahala popote pakufaa kuswali.
Haina neno, kwa sababu ni muhimu kuziba ule mwanya.
Tatizo letu sisi twapigania mwahitaji mazingira, environment tu iwe safi.
Sawa? Sawa? Naam. Ha.
Nyoyo ndo ziwe safi. Nyoyo zikiwa safi, tuswalini msikiti, twajua msikiti la tycoon, msikiti la teja, msikiti sijui la nani, shauri yake hayo atakwenda kuhukumu yeye na nani? Yeye na Mola. Yeye na Mola, mimi sitaulizwa. Tilka ummatun qad khalat laha, unasikia Mungu asema wazi, wao wana yao, walakum, na nyinyi muna, wala tusaluna amma kanu. Hatutaulizwa sisi walikifanya nini, wamezitoa wapi, hakuna atakayekwenda. Wajua mimi sitaulizwa. We ule msikiti uko kuswali wa nani? Shigogi, senti mmezitoa? Naam, hatakuwa si Mungu wewe. Kiani mimi nimezitoa wapi? Mimi naona msikiti umejengwa ndo uswalishe mmekuwe, shauri yake. Tuko.
Sawa sawa? Naam. Mpe
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Weka firiza, tandika kitambara cheusi, utufu umemaliza kuswali online na wewe watufu online. Ndugu zangu, asante bwana, swala muhimu sana. Swala ya tarawehe isitutie dharubu. Swala sala mbali sijui nini. Huu msikiti Shibu. Umeona ukuta? Ni nini ile ukuta pale? Ile ni nini ule ukuta? Mwenye nyumba ile aweza kuswali pale pale kwake. Si kwa kufuata Shibu, aswali kama yeye. Swala tarawehe aswalio nyumbani na aswalio msikitini ngoma. Msikitini ni kwa yule ambaye kwamba yeye aona mimi nikiswali nyumbani urongo sitotoboa. Ndio mkaekewa jamaa, at least ile jamaa wajua hupeana nini. Lakini mimi nikiswali nyumbani nitaswali kwa makini, lakini kwa mkweli, usidanganye watu. Mimi naswali nyumbani, uswali hata moja. Lakini swala tarawehe aswalio nyumbani, aswalio msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali siku ya kwanza, watu wakajaa. Akaswali siku ya pili, watu wakajaa. Akaswali siku ya tatu, watu. Siku ya nne Mtume akala kona, yani asije msikitini, akaswali nyumbani. Jamaa akamwambia Rasulullah, tumekusubiri sana. Akamwambia naogopa kuendelea na nyinyi isije ikafaradhiwa na hamtoweza. Kwa hiyo awezao kuswali na swali nyumbani. Saidna Umar alirudisha wakati wake kuiswali jamaa, manake Saidna Umar maana jamaa alikuta msikitini kumekuwa zogo sasa, huyu waswali huku, huyu waswali huku, huyu waswali huku, huyu waswali huku, wote waswali tarawih, lakini kila mmoja yuwaswali. Akanena, kwa nini tusiweke imamu mmoja? Akasema kuanzia kesho ndooni hapa tutaswali, lakini atakuwa kuna imamu mmoja atakao akiendesha tarawih. Masahaba walipoona akasema neematul bid'atu hadhi, hii ndo neema ya bid'a. Kumbe kuna bid'a neema. Wakati Mtume haikuendelea, ilianza kufufuliwa tarawih wakati wa nani? Sayyidina Umar. Akhi, kuna watu ukiwaona hufanya bid'a huwa walitaba maswahaba. Huyu aliyeka tarawih na mimi nitaweka jingine. Alipoweka Sayyidina Umar akasema atakaye kuiswali jamaa, atakaye kuswali msikitini fabiha wa ni'am, ni uzuri, na atakaye kuswali nyumbani fabiha wa ni'ma, ngoma draw. Ndo maana yake. Maana yake pia ni uzuri. Maana yake ukiswali msikitini sawa, ukiswali nyumbani huna haja kufuata online. Taa zikizima utafuata, utabakia pale pale ngojea mpaka irudi, network ikikata mtuko. Swali peke yako haina tatizo. Umefahamu? Masala ya kuswali kufuata msikiti ni masala yana ikhtilafu baina zoni. Wanazoni watatu hawakuruhusu. Madhhabi ya Ahmad bin Hanbali wao ndo wameruhusu. Lakini bora ya nini ufuate msikiti? Spika zikizima si shughuli tena amekupa. Umefahamu? Naam. Ingine mambo kazi. Umefahamu? Shafaa ni voltage, muita voltage sio? Sasa wewe si mpaka voltage zako ziwe za nguvu. Kiwa voltage zako wewe mwenyewe wasiwasi, huingia zikitoka, utampa Waarabu kwambia faqidu shay la. Lakini mtu akifa anaswaumu hufungiwa. Kwa nini ambaye hana anaswala haswaliwi? Wanazuoni wamekhtalifiana, wengine wakasema yafaa kumswalia, yani kuswali kuzilipa zile swala, lakini mu'tamadi ya wanazuoni asema la, bal yutasaddaqu alayhi, toa sadaka iwe ni kafara zile swala ambazo kwamba mzee wako hakufanya nini, hakuziswali. Sawa, iwe ni kafara ya zile swala ambazo hakuziswali. Wewe unauliza swala, alikuwa kuna swala mmeulizwa, nikanena nitaliuliza hapa msikitini, lakini kitu kimeoza hichi, mmesahau. Ehe, nimekumbuka. Jamanini, jamanini, sikizeni kwa makini. Haifai, haifai kumkataza Mtu mirathi baada ya kuwa amekuja kutaka mirathi yake. Narudia tena, haifai kumkataza mtu kumganyia mirathi yake baada ya kuja kuomba ataka apewe. Si lazima watu kurithi, nifahamieni. Je, mimi nikikataa kurithi madhambi, Mungu akujazi kheri, niletea mimi chako. Lakini si lazima kurithi. Babako amekufa ameata kijumba, wewe una mavila kadhaa, takiani wewe kuyulia, si lazima. Lakini la, baba amekufa, mimi nikaja nikasema jamani, ne mimi nataka changu. Ah, wewe utaka kuleta mgawanyo. Mirathi iligawanywa na Mungu, haikugawanywa? Mungu aligawanya mirathi, alitugawanya sisi? Mungu aligawanya mirathi, alitugawanya sisi? Akasema ndugu chake nkadhaa, mtoto chake nkadhaa, mama chake. Aligawanya, hakugawanya? Lakini aligawanya mirathi, alitugawanya sisi? Na mimi nataka kilogawanywa na Mungu, sikuja kukwambia tugawanyane mimi na wewe. Tatizo watu siku hizi wakiwa na mirathi, badala wao wagawanye mirathi, mirathi huwagawanya, na ni wajinga. Kwa sababu mtu hugawanywa na chenye akili, wewe hugawanywa na kitu hakina akili. Wewe umeambiwa gawanya mirathi, mirathi hugawanya wewe, hela muinga nani? Ni kama mtu tukua tochi ili apate aone. Wewe umetukua tochi ndo huoni, si afadhali ungeizima? Sasa maneno yasokuwa na msingi wakati usemapo bwana bro, mi naona bwana nipeni changu. Ah, wewe utakuanza kuigawanya familia. Mi sigawanyi familia. Mimi naomba kigawanyo kilogawanywa na nani? Kama ilikuwa mirathi ni kugawanya na watu, Mungu hangeigawanya. Alogawanya mirathi hata si mtume, alogawanya mirathi ni nani? Sasa Mungu ametugawanya au ametugawanyia? Hetuweni na akili jamanini. Mungu ametugawanyia, Mungu hayatugawanya, ni sisi wenyewe twagawanyana. Na tatizo wewe ukitaka kugombana na mtu omba chako. Yaani mimi nataka changu, zita hizo ziko wapi? Nipe changu basi. Undugu ubaki pale pale, urafiki ukitaka chako ule hana imani. Hana imani. Kama kutaka changu sina imani, asokuwa na imani wa kwanza ni Mungu. Si ndio alionigawanyia? Mungu mirathi imegawanywa na nani? Sasa Mungu kuigawanya, aligawanya kwamba tutake haki yetu au aligawanya tusitake tuikatae? Pale Mungu asemapo mtu akifa, mume akifa, mke kama kuna watoto apewe thumuni, kama hakuna watoto apewe robo. Mungu alijalia ule mke akata kwamba hana imani asitake zile pesa, au amemwambia taka ni haki yako. Pale mimi ninapo msikitini hapa nikasema kila alokuja ajiandike hapo tokuwe boksi la tende. Ni mfano, usiende ukajiandikisha kokote, hakuna boksi wala hakuna ubaye wa tende. Sasa mimi wewe nimeshasema, wewe ukaenda pale ukasema bosi, tumeambiwa tuje tuandikishe kuna boksi la tende. Akhi basi hata wewe bwana nyuma ndo mtaka kuleta mfarakano hapa. Ah! Mwenye msikiti ametuambia tutukue boksi atokae hapa. Hakuna msikiti wono Mombasa huko. Ukitoka utatoka na boksi la tende? Hakuna. Inshallah tuombeni mara hii kwanza hizo tende zenyewe pia hakuna. Mwenye nazo awape na ambao hawana. Kwa hiyo tusitukue mirathi ni kitu kimewekwa kwa ajili ya kugawanya familia. Tutukue ni mirathi ni kitu kimewekwa kwa ajili ya kusaidia familia. Kuna watu miskini wana maisha magumu, ngaa akipata kile hata kama ni 5,000. Ni haba? Ni haba? Si haba. Kitu wewe unataka kumnyimia tu lile. Haya, wafe, wale wazee wafe, waje tabaka ya pili. Tutakatana. Ikiwa wazee wao ndo ndugu hawakusikilizana, je, hawa chini yao watakuja sikilizana? Leo kuna daraja tatu wadai mirathi. Mirathi ni ya babake baba, babu wa babake baba. Yani hiyo mali ilikuwa wakati wa Mwingereza, haijarithiwa mpaka sasa. Dharubu si dharubu, dharubu si dharubu. Sasa na ubaya, wakati mimi Wewe si mimi. Wewe umekufa, umeata milioni 1, watoto waka invest mpaka kuja wajukuu kuna milioni 100. Je, yafaa kusema lakini babu aliacha milioni 100, hizi nyingine zilitoka wapi? Hizi zingine zilitoka wapi? Si muliinvest? Si muliinvest? Zikazaliwa na nani? Kwani mayai yametokana na nani? Na kuku ametokana na nani? Waweza kuniambia hizi mbali? Lau si kuku kungetoka yai? Lau si yai kungetoka kuku? Sasa huwezi kunena hey, you zenu ni 1 million, 9 million, 90 million, it's my. Umedhulumu. Mtume alimwambia yule sahaba, afala jalasa fi baiti abihi hatta ya'tiya, si angeketi kwao yakamwilia tu ya mali. Kwa nini ulifanyia biashara wewe? Ulifanya biashara kwa ajili ya nini? Upate faida. Kwa hiyo faida hii imetokana na nini? Nini? Kizaliwa Waswahili kwambia kiliomo ndani ya mtama, wewe muhimu usipambanue. Mtama una buu, waliwe ile buu likiingia na itakuwa kitoweo kabisa. Lakini ukilitoa mbali ile buu, mtama mbali, buu mbali, ufai kushika Lakini si umo mule mule ndani ya mtama. Twende. Shauri yake. Alimwambia ingia. Tumefahamu? Hili ndo swala lilikuwa mmeulizwa. Ehe.
Assalamu alaikum.
Ukiniambia mashariki, kuna watu hapa hizi mashariki ngapi? Ekeza. Kila mmoja ekeza, yuo toka huku. Wana wengine hakuwekeza hawajui, wana wasiwasi pia. Huku ndo kula. Kwa nini kukaitwa mashariki? Yani minal mashriq. Mashriq ni kutumbuza. Jua uzama wapi? Usiniambie magharibi. Wapi? Huku. Huku itwa maghrib, minal ghurubi, kuzama. Sasa Mtume swalla sallam amewaeleza maswahaba. Sijakwambia kule kwa Mtume hutoka huku likazama huku. Anakwambia kama jua kwetu hutoka huku na kwake hutoka huko huko mashariki ya kwake. Kama kwetu jua huzama huku na kwake huzama vile vile magharibi. Hakuna nchi jua huzama east wala west. Huku angulo nini? Mashariki angulo hii east na magharibi. Kwa hiyo hakuna jua litokalo north na south, ni east na west. Sawa? Maana ilikuwa sio hilo kwa kizungu mimi huiwekezea tu. Sawa? Kila mahala jua hutoka mashariki na kila mahala jua huzama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia idha aqbala al-lailu min huna, ukiona usiku anza ingia, manake usiku huku waingia haraka kuliko, kwa sababu huku bado kuna ufalume wa jua laenda kufanya nini? Huku lilipotoka ndo hatari kumesahau kama kuna jua. Ndio ukaona sisi twafungua mwadhini mapema kushinda watu wa Kampala. Sababu sisi tuko mashariki, wao wako magharibi, ndio waita western, sio kule. Sasa wao kule huchelewa kuzama. Sasa Mtume asema mkiona usiku umeanza umekurubia kwa huku, yani usiku umeanza ingia huku na mchana wakimbia huku, yani waondoka, faqad aftara saim. Sasa ni wewe kwa utajuaje mchana umeondoka? Ni lile ardhi hini hii yaita sathi al-ardh, sakafu ya ardhi. Sasa lile jua likishakuzama na hini sakafu hapa, manake sengine kuna mahala kuna majabali, jua halijazama limefichika na nini, au hapa hata gorofa hapa. Sasa kuna kisima futi 60, kisima kama cha Lamu kile cha kujengewa, atakaye kushuka futi 60 magharibi kwake itaingia sanga, akishuka kule kusini magharibi. Kweli si kweli? Lakini jua limezama na ardhini, ni yeye amezama zaidi ya ardhi. Lakini lau ungekuwa uko kwenye level ya ardhi, kwa sababu ukipanda ndege yaweza huku tini jamaa akakupigia simu magharibi tayari, wewe kwenye ndege uliona jua liwa lile, ukapiga hey jamaa, au shekhe asiwaambie magharibi, watu ni makosa bwana. Wewe waliona jua bado laendelea, kwa sababu magharibi ya kwetu si magharibi ya ulimwenguni, ni magharibi ya.
Kule kwingine ndo lafanya lenda kuanza kufanya nini? Kutoka. Kule kwingine ndo lenda kwenye ndo laanza sunrise. Kule kwingine ndo likiwa katikati pale wangule noon wal qalami wama yasturun. Pale jua likiwa kali pale mtana, mwalitaja kizungu noon, ndo hiyo noon, noon manake kali. Ndo kisha baada ya hapo ambia good after noon, baada ya mtana ndo noon. Oh, mimu hakuna. Tumefahamu vizuri. Sasa angalia Mtume swalla sallam ametuwekea limit ya kufungua mwadhini, akatuwekea limit ya kuanza kula. Akatuambia katika Qur'ani anasema hata yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja kutuwekea wazi tuijue al-khaytul abyad ni ipi na al-khaytul aswadi ni ipi kwa hiyo taimu ya alfajiri. Akatwambia hapa kuna wanaoadhini ni watu wawili. Idha adhana Bilal fakulu. Na hapa ndipo siku hizi kuna klipu imeenea, yani mtu akiwa na maji ya glasi ya maji ameishika mkononi na akasikia mwadhini asiiweke, akamilisha kufanya nini? Iko sasa kuna klipu enea siku hizi. Wallahi kila tukiketi Waswahili kwambia ishi sana uone mengi, huzuka tu, huzuka tu. Kama hujasikia shukuru, lakini iko klipu uzuri kwa Kiarabu. Ati tena ameshika na glasi namna hii. Ukisikia Allahu Akbar, madamu alikuwa umeshaishika wataka kufanya nini? Endelea mpaka umalize. Lakini kama ilikuwa bado gilasi tu kwenye cha kubwinya, hujabinya, ni gilasi tu hujafungua tupa, haa. Lakini ushafungua tupa, manake kuna watu hawanwi mai kwa glasi. Ataka kilishika lile tupa gu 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 mpaka kilieka. Kuna watu wako wazima, wako hai bado. Sio wewe ukinywa kiglasi kimoja mtu piga lita 3 kwa mpigo. Tuko? Yaani kuna matangi ya malita kisawasawa. Sio wewe tangi ya skuta. Umezoea kukijia skuta ukishakipiga lita 3 kimea. Kuna watu wana lita za trailer baba. Tena double tanki zile. Tanki imeanza huku mpaka huku. Lita 600 au lita 1200. Akishika tupa henda nayo fresh. La, Mtume swalla sallam hii hadithi hawakuifahamu. Hii hadithi yazungumzia hunu muadhini wa Bilali. Yaani Bilali akiadhini na wewe umeshika maji mdomoni, tupa, endelea. Kisha akatuambia wa idha adhana ibnu ummi Maktum fa amsiku. Ama ibnu ummi Maktum akishakuadhini, fa amsiku manake shut your mouth, funga mdomo, usitie tena kitu. Na kiwa kiko toa. Lakini sio ukiwa umekimiza. Wajua kiliokoha, Waswahili hukwambia riziki ikiwa yako utaila, isipokuwa yako itakusonga. Ukiona riziki imekusonga, yua ilikuwa sio yako. Maana yako ni ile wali tamu ilikuwa sio yako. Utatoka hata ukiingia ndani, pengine na ule ulotangulia ni pia alikuwa si wako. Nena wako, rudi ule kama kweli. Hata kama umepikwa na mamako hakuna wezao. Tumefahamu hapa? Nimekupeleka kwenye magharibi, nimekupeleka na kwenye alfajiri. Ukisikia mwadhini wa pili wa alfajiri, siku hizi kuadhiniwa na dakika 8, ndio saa 11 na dakika 8 ya alfajiri, ndio? Au hamuisikii nyinyi miadhini? Siku hizi alfajiri huadhiniwa na dakika, please jaribu ikifika na dakika 5 basi.
Lakini kwa bahati mbaya ulikuwa hunwa, mwadhini ukiadhiniwa, kilioko ndani ya kanwa kitowe, sio kulokimiza, kilioko ndani ya kitowe. Umefahamu ha? Naam. Ehe.
Swali hapa lasema.
Unajua usimlaumu sengine mtu na ulotoa nafasi we mwenyewe. Umenifahamu ha? Wewe si ndio unamwambia akafanya kazi? Sasa alikuwa anataka kurudi kwamba oh, niko fiti fresh. Ha? Kwani wewe mwenyewe mwanamume ufanya kazi huchoki? Na sasa wajua litukue kinyume, wewe umechoka, yeye amekwambia najisikia, utamjibu mke wangu? Au wewe ufai kujibiwa? Wewe ufai kujibu? Wajua sisi watukulia wake zetu wakituambia sisi, lakini tutukulieni na sisi tukiambia. Mpeni mzee hata moya aulize. Umenifahamu ha? Tusitukulie sisi tumewambia wanawake, tumemwambia mke wetu ametuambia sisi, wewe mke amerudi, ni sawa mke kumwambia mumewe mimi nimechoka, ni sawa wewe kumwambia mkeo umechoka. Na Mwenyezi Mungu katika Qurani sisi na wanawake ametuambia wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, yale ambayo kwamba wao ni lazima watufanyie sisi na sisi ni lazima tuwafanyie. Sio yeye tu akuite, sio wewe tu yeye akuite wewe baby na wewe pia atakaomuite yeye nani? Sio yeye tu akukande wewe na wewe pia atakaofanya nini? Umkande. Wallahi wanaume wengi mke wake kukwambia mume wangu nataka na leo urudi mapema unikande. Pumbavu wewe. Mimi kukande? Mbona wewe atakaye akukande? Wewe si unataka yeye akukande? Au kuna mtu hataki kukandwa na mkewe? Mzee hutaki kukandwa na mkeo? Masajo. Kibarawa. Nataka utaki? Kila mmoja hata wazee wale. Ha? Kila mmoja ataka. Lakini mbona unaona, wajua siku moja kuna mke alimpigia mumewe simu akamwambia, mume wangu leo please usifanye kazi nyingi, kuna surprise hapa nyumbani. Please, na hiyo nataka ukija uwe uko fresh, tutakubadilisha design, kuna design mpya leo. Mume akatukua design ya nini? Style ya kitandani. Mume siku hiyo akafanya zile kazi soft soft. Mume akapita mahala pa fruit akapiga anuna. Unajua anuna? Anuna mastafeli, tukua siri hiyo. Piga mastafeli fresh. Akaongeza kwa juu avocado na nju na korosho fresh. Akapita kuna kibanda kimoja pale kuna alkasus akapiga fresh. Akaenda Makadara pale akapiga supu ya nne pweza fresh. Yani mume akia hubura. Ajua leo kuna mechi ya kuvunja na shoka. Hiyo ni mix baina Brazili na Argentina na huku Morocco na Croatia. Croatia. Ni Kiarabu hiyo. Sawa? Basi akifika nyumbani, mke wangu kidogo nakimbilia chooni, akataka jifresh, angoja kuambia hiyo design. Wakaketi sasa sitting room. Angojea mke, yani mke ngoja na mimi naingia kuoga, akasema mambo mazuri. Mke akitoka akamwambia, vipi mke wangu? Anambia, akamwambia bana, leo tutaka tubadilishe style, wengi ya jikoni upike, mimi nikae sitting room niangalie TV. Pumbavu. Una adabu sana. Hiyo ndo style nitakayo. Wengi ya jikoni leo fanya nini? Mi leo niketi sitting room nimeshika remote nabadilisha channel nini, nabadilisha channel nini. Ah! Pweza, Alkasus, Mastafeli. Yaani niingie na jikoni kupika. Mrs. Kinda. Mmenifahamu ha? Tumetukua mikiasi ya kinyume kwamba kuna mambo sisi tunafaa kufanyiwa na nani? Wake, sisi hatufai kuwafanyia wake zetu, na hii ni kinyume totally. Mimi niko kinyume sana, napinga moja kwa moja, haifai.
Na Qur'ani imetuambia wala hunna, jamani nisiniulize rawahu, hii ni aya, wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, yale utakayowewe kufanyiwa mfanyie na yeye. Naam mzee. Inshallah. Hilo moja si moja. Suala lake ni kuhusu kusengenya. Nasema dhambi ya kusengenya. Nasema mimi nimesema dhambi ya kusengenya ni mbaya kushinda dhambi ya kuzini. Haimaanishi nikisema dhambi ya kusengenya ni mbaya kushinda dhambi ya kuzini kwamba wanaozini hawana dhambi. La. Kwa nini kusengenya ni kubaya zaidi? Kwa sababu kusengenya ni kumuharibia mtu cheo chake. Dhambi yoyote ikiwa yataada ila ghairihi, yani ile dhambi, lile tendo nalolifanya lamfikia mwingine ambaye hahusiki katika yale. Ni kweli yeye ni mwizi, lakini ya nini umueleze kwa watu? Ni kweli yeye ni basha, lakini kwa nini umtaje kwa watu? Yatakuja kisha hukumu ya kumtaja mtu anayefanya mabaya kwa kutahadharisha watu. Sawa? Hii ni dhambi mbaya kuliko zinaa. Ni dhambi wewe na mwanamke, mimi sikumdhuru mtu. Mimi nimefanya dhambi kama mimi na yeye amefanya dhambi kama yeye. Kusengenya ni kumsambazia mtu mema yako. Wakati pale unaposema fulani kadhaa, fulani kadhaa, fulani kadhaa, fulani kadhaa, ujue wewe wamsambazia madhambi. Hivi saa hizi pengine kuna watu kwenye online wakiangalia, oh, ule mzee naye apenda sana kuuliza uliza. Sio na wasiwasi, anakusambazia mema yake. Wewe badala ya kusema alhamdulillah, lakini kuna watu kioneshwacho kwenye TV atakishika. Hey, angalia lile nalo lilivyokaa, hata halijitambui. Una neno, yeye hajitambui na wewe hujitambui zaidi, kwa sababu wewe ampelekea mtu mazuri yako. Ni kama kwa lugha ya sasa, wewe wafanya kazi lakini mshahara wako uenda kwa, si leo tuna wafanyikazi huitwa wafanyikazi hewa, ghost worker. Basi kuna na watu ni wanasambaza thawabu kwa watu. Yeye ataswali lakini thawabu za swala zienda kwingine. Tuko hapa, tuko mwanzo hapa. Haya, sasa suala lake huyu, toba ya mtu aloharibu watu, ndiyo we sasa walimi ni auliya, lakini bado vijana akienda huku kiuno enda huku, mewafanya vijana wamekuwa mtuzi wa rojo, hawafai kabisa katika jamii. Wewe umetubia, lakini hawa vijana wewe ndio umewatia kwenye janga kama hili. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhifadhini jamani. Wajua saa ingine ndo kaambiwa ubaya wa mabaya. Wakati sisi sote hapa alhamdulillah tuko msikitini mpaka saa hizi, kuna alokuwa ni sababu ya sisi kuja wapi, na yeye pia apata thawabu. Imam keo, mume wangu huendi leo, mmechoka, nenda mume wangu, wallahi nenda, keti tu hapa tufanye yani uhujurufu, utakosa thawabu. Nenda wallahi mume wangu, utapata faida. Mimi mwenyewe natamani na mimi ningekuweko hapo. Amekufanya nini? Amekuswitch, amekutune mpaka na wewe ukaja, na yeye pia ana thawabu zake. Sasa kuna na wale wanaoswitch watu na kuchuni watu mpaka wakaingia kwenye ufisadi, na wengine ufisadi wao na kujitolea, ukwambia bwana, kesho leta house na kilo juu yangu. Ha, lillahi taala. Ah, he. Wako watu hao. Hii Ramadhani atatende kukuetea kwetee, lakini malanti atakuetea mongoka nzima. Yoyote anayekuwa ni sababu ya kheri, Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha, Mwenyezi Mungu, khalaqal khaira, ameumba khairi, wa khalaqa lil khairi mafatiha, na hii ni khairi akaiumbia nini? Keys, funguo. Kisha akaumba shari, na shari akaiumbia nini? Funguo. Fatuba, furaha, congratulation ni kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni miftaha lilkhairi mighlaqan lishar. Yeye ni ufunguo wa mambo ya kheri, ni kufuli ya mambo ya shari. Unapofungua milango ya shari, hatari yake ni kwamba ile shari ikiendelea na wewe una percentage yako. Subhanallah. Unapofungua milango ya kheri, ujue kheri ile ikiendelea. Leo kuna watu waliwasomesha wazazi wetu, kuna na watu wakasomesha waliwasomesha, yani kila ule ndo Mwenyezi Mtume akanena, au ilmun yuntafa'u. Ukisomesha watu madhara, ujue madhara yatazembaa kwako wewe. Ukisomesha watu elimu ya kufaidisha watu, kila alosomesha huna haja kumwombea Mungu ya Rabbi, na wale walimu zetu wape nao tayari automatically washafanya nini? Yule kijana anaingia kuswalisha kibulani, wazazi wake wapata, mwalimu wake. Mwalimu hapati tu zawadi za mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, miskini. Katika mtu hunyanyaswa ni mwalimu ambaye mwanafunzi ametoka namba 1 hupewa zawadi mwanafunzi, mwalimu asipewe chochote, na ilikuwa zawadi apewe nani? Makosa. Lakini makosa si kwa wale, si kwa ule kijana, makosa ni kwa wale wenye kutoa. Ilikuwa mwanafunzi number 1 aloshinda katika mtihani hunu ni mwanafunzi wa ustadhi fulani. Twamuita ustadhi aje atukue zawadi. Kama si mwalimu angekuwa number 1 ule. Zawadi anayestahiki ni nani? Angalia leo timu za mipira wakitukua kikombe, mtu wa kwanza wanaombeba nani? Na ile kocha lenyewe pengine halisi hata kupiga mpira, lakini atabebwa yeye, kuonesha kwamba lau si technically za huyu sisi hatungetukua hichi. Nyinyi mmeshawahi kuona mashindano gani ya tahfidhul Qur'ani kupewa mwalimu zawadi? Mmeona? Mwanafunzi amepewa tikiti ya umra, mwalimu tikiti ya kurudi nyumbani. Ni kweli si kweli? Sasa lakini angalia Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema huyu mwanafunzi lolote atakalokulifanya, cha kwanza wa kwanza atakayekupata faida ni nani? Mwalimu. Hata siombewe na huyu mwanafunzi atapata. Lakini mlango wa toba hatuwezi kumwambia mtu Mungu hakutakabalii. Akitubia kwa ndia zake alozitaka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitubia Mwenyezi Mungu asema nani aweza kumkataza mtu na toba iko mikononi mwangu? Mwateni, kwani ametoka toba kwako? Si ametaka toba kwa nani? Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Swala la pili, je, huyu tunaomjua ni Basha, ni Sago, kuwatahadharisha watu ni kumsengenya? Itakuwa ni kumsengenya ikiwa ye mwenyewe hamja mtaarifu. Mwanzo lazima mumtaarifu, mwiteni bosi, sisi twajuana, ni watu wa mtaa, pangine twajuana sote tulikuwako ndia moja, lakini enough it's boss, atana na haya mambo, ngoja tutakuja huko huko, atana na haya kwa ndia nzuri. Lao hutoatana usitulaumu. Mimi nina pesa zangu, mtanifanya nini? Hatuna la kukufanya, na ni urongo kwa kuwa hatuna la kufanya. Hakuna pesa mbele ya mob justice. Iko pesa? Utatwangwa na pesa zako. Hatuwaoni watu zingine jamaa wakiamua enough it's enough. Kwani wale mapresident wapenduli wao walikuwa si marais? Lakini watu wakiamua kweli ni kweli, lakini wawe wameamua kweli, sio kujaribiana. Yaani umoja ni nguvu, ni nguvu nguvu. Sasa hatumuwezi, lakini twaweza kutanabaishana. Bosi, usikubali mtoto wako kuandikwa kazi na bosi fulani.
Hatomwandika kazi, ataenda kumwandika haswa yeye mwenyewe. Waila usilalamike kisha ukamsikia kijana chako saa zote sina udhu, sina udhu, hashiki udhu. Umetaka mwenyewe, ma ala rasuli illa, kwa sababu sisi yule tulimkataza hakusikia tena, akafanya kibri, akamwambia mtanifanya nini? Hapo sasa sisi na sisi twaweza kuambizana, lakini ni mtu hana kibri, ni mtu maskini jeuri, mwendeni bosi, ukikoma tutakoma, ukiendelea usitulaumu, tutakusambazia, tutakutangazia na tutakukomesha. Na usi ona wale Uganda kule wameshikwa wakafanywa nini? Tiwa mboko ndani, mboko amevuliwa nguo tubu mbati kweli kweli. Nini? Tumekukataza, tumekukanya, tumekunasihi, bado yatuonesha mtanifanya nini? Umefanya nini? Angoja tukuonesha tutakufanya nini. Yahi, haya mambo yalikuwa yako kabla ya Mtume. Nabii Lut ni kabla ya Mtume bwana. Ni wakati wa nabii gani? Ibrahim, Nabii Lut. Na bila shaka labda yalikuweko kabla ya hapo, lakini yalikuwa hakuna lile shirika la kwenda kuomba haki za ushoga. Wakati wa Lut ndo wakaenda mahakamani kutaka lipitishwe. Hali alikwenda kupitisha alikuwa waweko zama hizo. Ndo Mwenyezi Mungu akakasirika. Jamaa, hamuchoki kufanya kwa siri, mtaka kufanya paruanja? Hakuna. Ewe kuanzia ye Mtume Muhammad, maswahaba walisema wallahi lau si Qur'ani imeteremka mimi singeamini kama kuna mwanamume umpanda, singeamini kiakili. Lakini niliposikia ndani ya Qur'ani nikanena Mungu hawezi kututolea ni story tu, ni hadithi za bibi na bibi, bali ni true, true story. Alijua ni true story kupitia kwamba amesikia katika nini? Ewe na sisi kawa twaketi jamaa, hali mbovu, vijana skuli uharibiwa, haya mambo ya madrasa tu. Ewe haya watu wametoka, tunataka haki zetu. Haki yako nini? Liwe shoga. Leo ni haki hiyo? Wewe ni haki uwe shoga na Mungu amekuumba mume? Wataka wende wakajisajili haswa, iwe registered, yani huna haki ya kumuingilia. Hapo sasa ikiwa itafika hadi namna hii, sisi tukumkataza yeye haoni asikii. Itakiwa hata kuangalia serikali yasema nini, angalia Mungu asema nini. Manake we serikali nisaidie. Wakati kijana akiwa avuta bangi, nyinyi mwamshika mwasema hele jamani, avuta bangi si kwa raha zake? Yani simaanishi raha zake kwamba yafaa, lakini kama nkulepuka itaepuka akili ya nani? Mi kivuta bangi we ya kuhusuni dhambi zangu, kama akili kulepuka. Lakini shoga na basha waweza kama lile shoga lingekuwa huifanya ushoga mwenyewe na basha ye mwenyewe, hakuna kushirikiana mwingine. Pia maneno tungenena nsahali, lakini la huharibu. Pili, kama kuna watu wapenda wanawake, hakuna mbona kamera mtukui mtu mtukwa mimi tu. Kuna watu wapenda wanawake, mfeso alipendi wanawake? Afadhali nene kweli, msema kweli ni mpenzi wa, ukiulizwa yoko utajiju, kumbe wapenda si mimi. Sasa jamani, tunanena kweli, kuna wengi tunatamani uone na mke wa pili na mke wa tatu, wengine ni uwezo, wengine hucha wake zao, lakini hakuna sotamani ati mimi kinai. Hakukinai baba. Mawili, uwezo au humcha. Na mimi ni shekhe lenu hapa, tuko hapa. Sasa ule apenda mwanamke mwenye maradhi ya kupenda wanawake, yeye akipata huyu atatamani kesho apate aina. Ni kweli si kweli?
Jibuni, ni kweli si kweli? Kumbe vingi tuko wengi hatujuani, ndio mzee? Umsikia? Na hawa mabasha hatosheki na kijana mmoja, atataka baada ya muda afanye nini? Badilishe nena, huyu sikia mzee asemaje? Huyu ashachoka, ataka ngoma mbiti bikra. Ewa. Subhanallah, ndio sasa hufunguka tu, hufunguka. Hatari sasa ni hiyo. Lakini ule alovuta bangi yeye tu, wala husikia ati mi kuvuta bangi peke yangu lazima apate company. Na kuna watu vuta bangi peke yao? Hakuna. Kuna watu unwa shizi peke yao, akinwa tembo atajifungia ndani peke yake, si lazima afanye na mwingine. Yaani kuna watu fanya maasi lakini kiwao wao tu, hamshirikishi. Lakini haya hayawezekani. Ni hao sasa wataka kutoka wafanye na maandamano. Tamani siku ile akitoka Mungu aipasue ardhi, waambie kaandamana ni huko. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Nafikiri nimeajibu masala yako. Sasa mtu kama tumejua tabia namna hiyo, tutamnasihi, tutumie zile steps za nasaha. Hakusikia, tutalepuka na sisi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, na wale walioko kwenye hili majanga Mwenyezi Mungu awatoe, atusalim salama insha Allah. La ilaha illallah al-azim al-halim.